Ya mwanangu, wengi walikuwa wakijiuliza maswali wakisema kwamba mtoto yuko wapi. Ninamshukuru Mungu kwa wale ambao wamekwenda kunielewa, na niliingia kwa mchungaji nikamweleza tangu ninaingia katika kanisa hili, nikaeleza kwamba nilishafunga ndoa na katika ile ndoa ikawa si ndoa. Lakini namshukuru Mungu ni kwamba kanisa kwa kweli tumempata mama
Amen.
ambaye hafananishi na kitu chochote. Kuniona kama mimi nastahili kwangu, nimeona ni kitu ambacho cha ajabu. Mama alinipokea kweli, tumeshughulika masuala ya harusi kabla ya mali kweli, nikahataja hela yangu ile wakaja wa mama, nadhani wa mama mnafahamu. Katika ile pesa nikasema yule mtoto nilipewa kutoka kwa Bwana, lazima nitoe fungu la kumi na malimbuko. Nikanyanyuka nikaingia mkani kwa mama, nikamwambia mama, mwanangu amepata mchumba, anaenda kuolewa, naomba Mungu niombee katika safari ya kwangu ni ngumu, mwanaume siko naye, Mungu amenipigania mpaka sasa hivi kuja kukanyaga hapa ni neema ya Mungu. Sasa wakati mtoto wa ulimwengu yuko kule, nilikuwa nikiendelea nikimwambia Mungu, yule mtoto ni wa kwako. Mtoto alimchukua miaka 7 baada ya kuwa ameshakwenda kufikia hapo na akalelewa katika mazingira hayo, lakini Mungu alitoa ajabu.
Amen. Amen. Amen.
Mimi Mungu mama yule alikwenda akaniombea, akasema kwamba anakuombea ili apate marafiki wa kuweza kushikana naye. Kweli katika hali ya kawaida sikuwa na mtu ambaye kunisapoti kama kanisa. Mwanangu kupitia katika kanisa kila kitu amekwenda kukipata. Nina ushuhuda ambao ni mkubwa, na ninasema watumishi wa Mungu, kila mtumishi hapa amekwenda kutia moyo.
Amen.
Wakina mama Martha wamekuwa karibu na mimi, mama Rukumae wamekuwa karibu na mimi. Kwa kweli muda hautoshi, nina shukrani kubwa sana sana. Mimi ni mtoto wenu, bado niko hapa. Nashukuru kuna wamama ambao niko karibu nao wameonekana. Sikuwa na mama, mama alifariki muda mrefu, nikaonekana mama, nikapata
Bwana makofi kwa ajili yake.
dada